Natokea Tabata, yaani watu wananifahamu kwa Manka. Leo ni mara ya pili kwa kweli. Mara ya kwanza ilikuwa Jumapili nilikuja ibada ya pili, na pia baba akanionekania, akaweza kuniona na akaniprophesize, nikamshukuru Mungu sana. Ni kitu ambacho sijawahi kukiona. Baba ameweza kutamka mpaka jina ambalo mimi simjui kwa kweli. Na ndio mara yangu hiyo yani ya kwanza kuja hiyo Jumapili. Siku yangu ya kwanza silijui hata ile kanisa, ni mtu tu ndo alinielekeza nikaja kwa kuulizia mpaka nikafika. Lakini baba aliweza kuniona, akaweza kuchimbua mpaka yani mambo ambayo mimi mwenyewe nimeshangaa. Akamtaja jina mpaka la mtu ambaye mimi mwenyewe nilishangaa.
Sio ni mma hata mmoja.
Tuliachana.
Ulizaa naye mtoto wa kike?
Ndio. Wa kiume.
Yuko wapi?
Yupo naye. Baada alipokwisha kuwa mkubwa akamchukua sasa hivi. Baada ya kumaliza chuo kikuu akamchukua.
Akamchukua. Akaona anafaa yeye kumlea kuliko wewe.
Ndio.
Kwa hiyo anakaa naye yeye.
Ndio baba.
Wanakaa wapi?
Wanakaa Dar, mimi ninakaa Arusha.
Wewe umetokea Arusha.
Ndio.
Unaishi Arusha?
Ndio.
Oh, Mungu anakupenda sana.
Amen.
Mungu anakupenda sana. Wakati naongea na huyu mama, nikaona jambo linatokea kwenye tumbo, linaingia na wewe unatembea kwenye tumbo. Nikaona jambo linakupiga kwenye tumbo saa hii. Unasikia nichongea? Mungu ananiambia kuna uharibifu ibilisi ameiweka ndani ya tumbo lako, leo unaisha. Hilo la kwanza.
Amen. Amen.
La pili, ninaona shimo kubwa umedumbukizwa. Amen. Kila kitu kimeharibika kwenye shimo.
Ni kweli kabisa.
Hakuna jambo lolote linaendelea hata mmoja.
Ni kweli.
Unalia, Mungu nisaidie, niinue, niinue, nisaidie, nafanya fanyaje, uone njia.
Ni kweli kabisa.
Unaona kila mipango yako imeharibika yote.
Sana.
Unalia, haujui kile unachokifanya kinakufa, hiki hakiendi, kila hakiendi, kila kitu kimeharibika.
Ni kweli kabisa.
Unajiuliza, Mungu nafanya fanyaje mimi? Umefika mahali umechoka, umekata tamaa.
Kabisa.
Unajisikia kuchanganyikiwa kama my God, I'm confused.
Kweli.
Hauoni njia yoyote. Mungu ananiambia don't be confused today. God is about to change your life right now.
Asante baba.
Unanisikia nichongea?
Ndio kabisa.
Unanisikia?
Ni kweli kabisa.
Nasikia mwanamke anakupigia simu sasa hivi.
Na kama hivi nimeshapata sponsor mpaka tiketi tangia mwezi wa 9 ilikuwa ni safiri kwenda Ujerumani. Sasa nikafuatilia visa balozini. Kila nikienda mara ninaambiwa hiki kimemisi, hiki mara hakipo.
Niko hapa mama kusaidia. Just I'm coming, I'm coming, I'm coming. Ulikuwa Ujerumani kufanya biashara?
Kwenda kufanya kazi, kuvolunteer.
Kufanya kazi. Aliyekuja ni mwanamke?
Ni mwanamke ndo aliyeamua kunidhamini.
Aliyekudhamini mwanamke.
Yeah.
Amekudhamini uende kule?
Yes.
Ndiye amekudhamini.
Ni Mjerumani.
Sasa ni
Ni Mjerumani yeye mwenyewe.
Mjerumani. Sasa sogea hapa mbele. 1 2 3. Kuna mwanamke anaitwa Mage.
Mage ndio.
Mage. Margaret. Unamfahamu Mage?
Ndio.
Unamjua Mage?
Ndio.
Yuko wapi Mage?
Yupo Arusha, ni mtoto wa mjomba wangu.
Mtoto mjomba wako.
Ndio.
Ushakaa naye sehemu moja?
Nimemsaidia vitu vingi.
Umemlea.
Ndio. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kuja kuona mtu mmoja mmoja kwa sababu kuna maswala yangu naona yamekwama. Kila nikienda ninakwamisha. Sasa leo baba ameniprophesize, ameniambia nikienda sintakwama. Ameyaona na amesha yafungua kwamba kuna mtu alikuwa ameweka giza. Sasa lile giza ameshalitoa. Sasa nuru imeshakaa. Kwa hiyo nitakapokwenda kama ni kesho hiyo nani nafikiri nitafanikiwa na Bwana ameshatenda. Ninayo imani hiyo. Maana watu wanasema kwa imani mtu upokea, na mimi nimepokea. Kwa kweli nimeona tofauti kama jinsi mwanzo nilivyosema kwamba nimeshangaa baba ameweza kuona mpaka jina la kizazi cha nyuma, kaweza kuliona jina lile. Kwa kweli Mungu yupo. Mungu anaonekana. Mtumishi huyu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Kama nabii anaweza kukuona mpaka jina la babu yako, kwa kweli nimeona maajabu. Watu waje wakapokee kwa kweli.